Ladies and gentlemen, ebana, kwa Mkapa moja hii hapa. Wananchi ni wengi sana wamehudhuria leo katika siku ya mwananchi. Ebana, mashabiki wa Yanga wana matarajio makubwa sana na kuona wachezaji wao ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi sana. Tuanze tukazungumza na baadhi ya mashabiki waeleze hisia zao kuelekea msimu ujao na kikosi chao ambacho GSM wamesajili. Tuanze tu. Hawa ni baadhi ya mashabiki. Sister, mambo?
Poa, mzima kama kawaida.
Mzima kama kawa. Hivi nani alikushauri wewe kuipenda Yanga?
Naipenda mwenyewe kutoka moyoni mwangu, kweli.
Kweli? Unakizungumzaje kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao?
Yaani wakae kwa kutulia, wana Simba wakae kwa kutulia. Waje uwanjani.
Simba huiogopi?
Niogope kama niogopaje kwa mfano?
Mchezaji gani ambaye unampenda katika timu yako ya Yanga?
Katika timu yangu ya Yanga nampenda jina lake imenitoka huyu Korinyo ya.
Korinyo. Hivi kwa mfano ikitokea Korinyo ana nafasi moja ya kukuoa wewe, utakubali?
Nitampa mwanangu.
Eh?
Nitampa mwanangu sababu
Hauwezi kumwacha shemeji kwa mkubali Korinyo?
sana nitampa mwanangu.
Sister, mambo?
Poa, mzima.
Mzima. Unampenda Korinyo, mpendi Korinyo?
Mimi wote nawapenda.
Unawapenda wote. Hivi kwa ukweli, hebu sema tu ukweli kutoka moyoni mwako. Simba haikutishi wewe?
Hainitishi, kwa nini nitishe?
Kweli?
Hainitishi.
Unajiamini kwamba Yanga hii inaweza kumfunga Simba?
Sana, wajipange ya.
Kweli? Unatamani Simba na Yanga zikutane lini?
Najua sio kama natamani, najua zinakutana. Yaani mechi ya kwanza kabisa wanakutana.
Ndio. Okay, poa sister. Bana mtazamaji, bado tunaendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki wa Tambe na timu yao ya Yanga. Tuanze tu. Bro, inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Inaonekana hujiamini kiasi na timu yako, hata jezi umeshindwa kununua. Umevaa tu nguo ya njano. Bro, kweli unaipenda Yanga?
Tunasubiri jezi mpya bro.
Unasubiri jezi mpya.
Jezi mpya.
Kwa hiyo hujavaa kwa sababu jezi mpya hazijatoka.
Tunasubiri jezi mpya.
Sasa unazungumziaje Yanga?
Yanga sasa hivi ni moto.
Ni moto.
Kila kona ni moto.
Haina noma bro. Bana mtazamaji wa Top Level TZ, bado unaendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki waeleze hisia zao, na kama unavyoona wao wanatamba. Bana inakuwa
Tunawaua leo, tunawaua leo.
na nyinyi mashabiki wa Yanga gani hamna jezi?
Kawaida
Nyinyi mnaonekana sio mashabiki wa Simba nyinyi.
Kama kawaida.
Bana fresh. Sasa habari yako?
Safi kaka.
Unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Hasani Saningo, mzee wa Yanga.
Unakizungumziaje kikosi cha Yanga kuelekea msimu ujao?
Kikosi kimejieleza ni kizuri, kina wachezaji professional kama walivyoona, na hakina matatizo aina yoyote.
Ndio.
Kwa hiyo tuna imani sana na timu yetu kwa msimu huu tunaokuja.
Una imani na mchezaji mpya wa Yanga ambaye amekuwa gumzo midomoni mwa warembo wengi sana wa Tanzania, Korinyo, una imani naye kweli?
Nina imani naye sana kutokana na kwamba mpira wa sasa hivi uko wazi. Tushaona clips zake, tushaona mechi zake za nyuma, kwa hiyo hatuna wasiwasi naye kabisa.
Fresh. Bwana poa brother. Bwana mtazamaji, bado unaendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki ambao wanatamba sana na timu yao ya Yanga. Leo kama ukumbuke mtazamaji, ni siku ya mwananchi hapa kwa Mkapa Stadium. Dada, habari yako?
Nzuri hali.
Kwema.
Kwema kabisa.
Dada, samani kidogo, kamera iangalie kamera. Hivi mamangu, kitu gani kimekufanya uipende Yanga na sio Simba?
Yaani Yanga naipenda mno sana. Yaani nimekubali mimi mwenyewe kuipenda Yanga, imepigika haijapigika, mimi nipo kwenye Yanga tu.
Una mpango wa kumrithisha na mtoto wako kuipenda Yanga?
Kabisa, na yeye atakuwa Yanga na mwingine wa kiume ni Yanga.
Ndio.
Mume wangu ni Simba, na yeye mchukua mmoja Simba, mimi ninao wawili.
Ndio.
Wa kiume Yanga na huyu Yanga.
Unaweza ukanitajia wachezaji wawili waliosajiliwa kuelekea msimu ujao na klabu yako ya Yanga?
Kusema kweli sijawakariri.
Bwana, nakutajia tu Korinyo. Korinyo ni mshikaji mmoja hivi ambaye madada wengi sana wamempenda kutokana na sura yake. Hivi unatarajia Simba nani Yanga hii itamfunga Simba kweli?
Iwezi kumfunga.
Haiwezi. Yanga haiwezi kumfunga Simba.
Yanga inafunga Simba.
Inafunga Simba. Bwana mtazamaji, bado unaendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki, na mbele yenu hapa kuna mdada mmoja anapiga kelele. Dada, mambo?
Poa, vipi?
Mzima wewe?
Mimi Shangwe.
Unaitwa nani? Tango. Hivi kitu gani kinakufanya ipende Yanga?
Naipenda kwanza rangi yake na yeye mwenyewe Yanga.
Inavyosemekana mashabiki wengi sana wa leo wamekuja kuangalia show ya Konde Boy na sio Yanga, ni kweli?
Mimi nimekuja kuwashabikia Yanga. Show naziona kila siku.
Ndio.
Nimekuja kushabikia Yanga.
Mtajie wachezaji wawili wa Yanga.
Wachezaji wawili wa Yanga, huyu mgeni anaitwa nani huyu?
Nani? Huyu
Jina lake refu Angola huyu namtaka.
Korinyo. Ikitokea nafasi ya kuwa na Korinyo kimapenzi, utampa nafasi?
Mourinho. Sifanyi mapenzi na mchezaji.
Bwana mtazamaji, huyu dada amesema yeye Korinyo ana time naye. Sister, You look good. Kwanza umependeza.
Asante.
Alafu unaitwa nani?
Naitwa Samira.
Dada, hivi leo kuna siku, leo ni siku ya mwananchi, kilele cha siku ya mwananchi.
Ndio.
Unaizungumziaje Yanga?
Yanga naizungumzia kama timu pendwa, timu ya wananchi. Na ukitaka kujua kama sisi ndo wananchi, angalia kwanza tulivyofurika uwanja.
Ndio.
Sisi ni wananchi.
Inavyosemekana madada wengi sana wa leo wamekuja kumwangalia tu yule mchezaji mpya CARLINHOS na show ya HARMONIZE. Wewe vipi kwako, umekuja kumwangalia mshikaji au umekuja kuangalia show?
Hapana, mimi nimekuja kuangalia show ya HARMONIZE na nimekuja kuishangilia timu yangu pendwa, timu ya Yanga.
Eh bwana dada, asante.
Shukrani.
Poa. Eh bwana mtazamaji, bado naendelea kuzungumza na baadhi ya mashabiki wanavyotamba kuelekea msimu ujao na klabu yao pendwa ya Yanga.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga Ved everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching TOPLEVELTZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.